Ni barabara tu mzuri.
Shibale. Nyakach Market. Nyakach Market. Shatoka Nyakach. Siku hizi mambo yamebadilika kweli kweli, hata maintenance yenyewe si nzuri. Naona sasa hii ndo Mumias Central. Mumias Central. Gate yao iko hapa. Hii sasa ndio ilikuwa gate ya kuingia Nyakach Market. Hii hapa. Hii. Unatokea huku juu. Hapa ni Mumias Central Children Crossing. Hapa sasa hii ilikuwa inaitwa ni Artisan. Hapa ni Artisan. Ukiingia hapo unaenda Artisan. Wale ambao waliwahi tumia ile hospitali ndogo wakati walizaliwa humu wanaweza simulia. Sasa hizi zilikuwa nyumba za Artisan. Hii ni Lower Central kuanzia hapa. Lower Central. Hii sasa tunapanda. Hii stretch yote ilikuwa inaitwa Nyakach wakati huo. Sasa hizi nyumba kuna mtu anaishi mbele na kuna mwingine anaishi nyuma. Hapa ni Artisan.
Bado watu wanaishi.
Watu bado wanaishi. Unaona? Nice.
Natamani kuingia nione huko ndani.
Huku.
Hiyo eneo.
Huku unaweza ingia. Unaweza ingia. Mko aje?
Poa.
Huku ni kwa kina Apem. Apem Papa. Huku ni kwa kina Apem Papa. Kwa kuzuri kweli kweli, miaka yetu huku kulikuwa kuzuri kweli kweli huku. Unaona nyumba? Mtu alikuwa anakaa nyuma na mwingine anakaa mbele. Tuteremkia hapa tuone. Sasa hii ni Artisan Estate. Bafu, jikoni, alafu sitting room na bedroom. Ya. Kanyaga vizuri hapo. Kutolee huko. Sasa huku kote kulikuwa na piped water. Maji ilikuwa ina flow, hata sewer system ilikuwa nzuri. Unaona sewer system ilikuwa nzuri. Hii ilikuwa ni bafu, jikoni, alafu sitting room, alafu shamba ndo hii, ilikuwa ni sukuma. Unatoka tu nyumbani unachuna sukuma yako hapa, unaweka mezani. Sasa hii ile ilikuwa ni hospitali. Yaka ni hospitali ya kina mama na watoto wadogo baada ya kujifungua. Unaona sasa hii ni nyumba kubwa kiasi ambapo madaktari walikuwa wanaishi hapa angalau wale wakubwa kidogo. Lakini ndio hivyo. Njoo upitie hapa. Artisan. Vijana walikuwa wanatoka huku vichwa vigumu sana. Alafu nyumba zilikuwa tofauti. Unaona hizi ni tofauti na kuna zingine pale ndefu huko chini. Kulikuwa na mjomba alikuwa anakaa huku. Sasa utaona vile ambavyo utatembea huku. Unaona sasa tangu kampuni ilipo usimama kufanya kazi mambo yakabadilika bwana. Hello, habari gani?
Nzuri.
Sasa hebu tuingilie hapa kidogo nikuoneshe. Unaona mashamba ilikuwa yenye rutuba, watu walikuwa wanapanda mboga vizuri tu. Alafu zamani watu walikuwa wanaishi, hakuna ati ukuta, sijui umeweka sijui nini. Watu walikuwa wanaishi kama jamii moja. Sasa unaona ile nyumba ni tofauti eh? Ile. Unaona ni tofauti. Kama kwa mfano hii. Unaona sasa ni tofauti. Sasa jikoni, bafu, choo. Unaona? Familia mbili. Sasa familia moja inakaa kule, nyingine huku. Hapo sijui kama tutapata nafasi ya kwenda hapo. Barabara iko hapa lakini njoo pita huku.
Nataka nikuonesha haraka haraka so that turudi twende. Huko ni Artisan. Unaona hizo nyumba? Nyumba zilikuwa nzuri sana. Well maintained houses, eh? Haikuwa na mchezo. Kampuni ilikuwa inafanya kazi. Alafu unaona sasa katikati ya hizi nini kuna kuwa na duka, kikioski kile. Sasa vijana wanaishi maisha yetu ndio hao. Hao sasa ndio wanaishi maisha yetu. Sasa ndio hivyo ni sisi sasa. Tukiwa wadogo. Hizi barabara zilikuwa nzuri wakati huo, eh? Tingatinga ilikuwa imechonga vizuri. Haungeona haya manyasi. You see? Sasa kule unaenda unaingia pale, sidhani kama tutapanda sana hapa ama twende tu, kwa sababu sioni mahali kwingine tutapita, lakini ndio hivyo. Kitu kingine kizuri sana ni kwamba unaona maji yalikuwepo, lakini wakati ambapo maji yamepotea kidogo, kampuni wanafanya maintenance, mnachota maji hapa. Kulikuwa na pump. Unaona pump. So pump ya maji na serve hawa jamaa wa hapa, kama maji wanafanya maintenance kwenye kampuni, maji ya mkosi. Unaona? Na tena walikuwa wanatangaza kuanzia wiki kesho wanafanya maintenance. Unaona? Kuanzia wiki kesho wanafanya nini? Maintenance. Kwa hivyo unajipanga. Lakini sasa hata kujipanga ungejipanga namna gani? Maji hapo labda tu stima. Unaona? Wewe unatoka tu nyumbani, mboga zipo, wewe ni kuchuna, unapika. Unaona nyumba zilikuwa nzuri sana, unaona?
Lakini yenye iko vacant mtu anaweza ingia.
Ya. Sijui kama umeona yoyote ambayo haina kafuli. Unaona hapa kuna mtu anaishi. Kuna mtu anaishi. Pale kuna watu. Unaona? Sijui mjomba alikuwa anaishi wapi. Unaona? Sasa kwa mfano hii. Unaona kwa mfano hii walishaiba madirisha.
Sasa hii ndio mtu anaweza ingia.
Mambo. Sasa mojawapo ya nyumba ndio hii. Hii walishaiba, na kuna nini kimemea ndani? Ah, wow. Vijana walishang'oa kila kitu. Unaona? Nyaya walishatoa, sasa hii ilikuwa ni choo. Alafu jikoni kwa hapa. Sijui kama unaweza ona. Jikoni ilikuwa imetengeneza vizuri. Jikoni. Alafu unaosha vyombo. Alafu sasa sitting room hii. Vijana wamefanya mambo yao hapa. Dirisha hilo. Sasa ule ulikuwa mlango wa kuingia kwenye bedroom ya.
Bedroom.
Mchwa mnao wameweka nini? Wameweka makazi hapo. Mchwa. Sasa ni huku. Bedroom ilikuwa ni hii. Shaona. Twende. So mojawapo wa nyumba za kuonesha ndio hii. Hii sasa angalau ipo salama, naweza kuonesha. Hii ilikuwa ni choo lakini tena ishang'olewa. Naona sasa leakage kutoka juu. Naingia hapa ni jikoni. Very nice. Maisha ya London. Jikoni, Pika chakula chako alafu unakuja huku sitting room. Miaka hiyo hii nyumba ilikuwa inaonekana kubwa ya ajabu. Kubwa ya ajabu. Ona bedroom. Ingia uone. Ingia ukaona. Bedroom unaona iko sawa.
Iko sawa.
Unaona sasa leakage mambo na hey, Mumias. Mumias Sugar. Hey. Haya. Vijana wameng'oa vyuma hapo wakaenda kuuza. Kaenda kuuza angalau kupimisha. Vijana wamepimisha kidogo. Unaona? Huyu sasa ndio ni artisan huku kote ni artisan. Artisan. Sasa ukitoka artisan unaingia kwenye hili lango.
Sasa na nyumba yenye baadaye naye alikuwa
Kule juu. Kule juu. Sasa unaripoti hapa kwa Skiri. Maskiri walikuwa wanakaa hapo. Maskiri alafu ndo unaingia huku. Hakuna kuingia ovyo ovyo. Sasa Ken zamani alikuwa na Ken pale ili nyumba hii. Ken huyu wetu huyu. Sasa hapo ukipita hapa kuna petrol station ilikuwa hapa, fueling magari ya kampuni nini hapo. Sasa hii ukiingia pia hii barabara inakwenda mpaka Shibale kule chini kabisa karibu na Nzoia. Sasa stadium inaanzia hapa.
Oh, sasa hii ndio complex.
Mumias Complex. Mumias Sports Complex. Unaona? Mambo mazuri bwana. Zamani kulikuwa na hii miti unajua ni miaka 30 na hii miti miaka 30 na ya. Sasa ukitoka upande huu unapanda hivi. Mchezaji mmoja wa Mumias Sugar alikuwa hatari sana kule beki. Anaitwa Tom Ochura. Kwa sehemu hii hapa hivi.
Lakini pia naona hazina watu hivi. Pia hazina watu.
Hazina watu eh? Unaona hapa sasa uwanja wa Mumias Sports Complex. Hii ilikuwa home team ama timu ya nyumbani inaingilia hapa. Ulikuwa unaiona wanaingilia huko nyuma wakati fulani fulani. Unashindwa wachezaji mbona hawajaingia? Wewe unaona tu akiingia stadium kumbe wameingilia huu mlango wa nyuma huu. Sasa hii ndio Sports Complex. Mumias Sports Complex. Unaona vile ilivyochakaa bwana. Zamani mambo yalikuwa mazuri sana. Zamani mambo yalikuwa mazuri. Unaona miti? Ona stadium vile ilivyochakaa. Ona vile maji yanavyovuja pale. Ona tu. Oh.
Ule nyani
Ona nyani. Nyani wamekuja mpaka huku. Hata kwa Keni kuna nyani. Ona nyani ndo wale wanakimbia. Ona. Umeona mbega? Nyani huyo. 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 Halafu maji sasa yanavuja ovyo ovyo. Oh. Ona nyani ndio yule. Yule anaparamia pale.
Kwanza nyani wengi
Ni wengi sana, wengi. Sasa ukishatoka huku upande wa Artisan unaingilia hapa. Hii barabara huku kunatokea Shibale.
huku.
Huku unatokea Shibale ukipanda ama Nyakach ukitokea Nyakach. Sasa huku unaenda kwenye Sports Complex na kampuni. Watu wa Mumias. Hapa ni wapi? Hii sasa tulikuwa tunaita Maganda Stadium. Hapa hivi. Hii ilikuwa stadium yetu. Hapa hivi. Tulikuwa tunacheza hii roundabout. Kwa hiyo inaitwa Maganda Stadium. Sasa tuharakishe kidogo. Napanda hivi.
Watu lakini
Sasa hapa hii sasa ndio shule yetu, shule yangu hii. Mumias Complex Primary School. Mumias Complex. Hey! Mumias Complex Primary. Mambo mazito. Alafu hapa ukiingia, unaingia sasa social hall, Mumias Sugar Sports Complex. Hapa timu zilikuwa zinakuja, tunapanga laini hapa. Siku ya mpira yani, Mnapanga laini hapa, mnaingilia hapa. Hapa.
japo pia siku hizi mipira zinafanyika.
Sasa ilikuwa ni kwamba unaingia hapa, unaingia pale, unaenda pale.
Oh,
Alafu unatokea pale, ukishalipa unatokea hapo, unakuja, unaingia stadium. Unaona? Sasa ulikuwa unafika wakati kama huna hela na wewe ni mtoto, shilingi moja tu unakatalia tu shati la mzee fulani. Unaambia huyu ni babangu. Kwa sababu ushafika kule mbele hawezi kurudisha nyuma. Unaingia stadium. Lakini sasa hii ndo hapa ndio Mumias Complex, Mumias Sugar Complex.
Mixed day boarding school.
Yes, hii ndio shule yangu sasa. Primary school hii. Nitakuonyesha ule upande mwingine. Kisha hapa ilikuwa ni supermarket. Ilikuwa inaitwa Sharif. Sharif Supermarket hii. Sharif Supermarket. Sharif Supermarket.
Huu uwanja ulikuwa unawika sana, Mumias Sports Complex. Timu zikija hapa balaa. Sasa ukitoka Sharif Supermarket moja kwa moja unakuja Mumias, unakuja moja kwa moja police post. Police post. Yaani ukifanya fujo huko shuleni wanakuambia utaletwa hapo upigwe viboko. Sasa huwezi fanya lolote. Sasa unaona hiyo ni uwanja wetu ya shule primary school. Hiyo uwanja kutoka pale kuja huko nyuma. Kwa hivyo police yard hii. Unaona mambo mazuri. Halafu sasa ukitoka police station unaingia, wacha nionyeshe hapa kidogo ndani ya uwanja wetu. Huu sasa ndio uwanja wetu wa Mumias Sport Complex. Naonyesha hapa ndani kidogo. Mumias Sports Complex. Ukitaka kuburudika sasa, kunywa zako mbili tatu, unakuja na Bongo Club. Na Bongo Club siku hizi imekuwa ni hostels. Imekuwa ni hostels za nini?
Hostel
Na Bongo Hostels, Mumias Sugar Complex.
Nabongo
Mumias wamechukua.
Junior School.
Imekuwa junior school sasa, hizo ni hostels. Sasa hii ilikuwa ni club. Na Bongo Club, yes. Haya, sasa next gate B. Hii ilikuwa ni gate B. Gate B unaingilia hapa, mwingine unaona unalipa, unaingia and then unakuja kuingia huko.
Nyasi imemea.
Hii ilikuwa gate B. Sasa gate C ndio ile. Gate C ndio ile pale.
Nyasi imemea
Ndio nyasi mimea. Sasa ukishatoka huko unateremka kama ametufukuza huko viwanjani shuleni hatuwezi ukacheza, tunakuja hapa. Nakuja hapa sasa Okecho. Hapa ni wapi? Okecho. Hapa ni wapi? Okecho. Sasa hapa ni Okech Park. Kwa tunapiga hapa mpira kweli kweli hapa. Okech Park. Okech Park hapa. Mnaenda kucheza? Okech Park. Okech Park. Sasa kampuni iko huku, kampuni ndio ile. Lakini sasa huwezi piga huko, kampuni inaanzia hapa, unaona ndio huko, kuanzia huko kote kampuni iko pale, yes.
Na hii ni nini?
Kuanzia huko kote ni kampuni. Kampuni inaanzia pale, ndio hiyo tu kampuni hiyo ambayo unaiona.
Hata hii ni kampuni.
Yes, hiyo yote ni kampuni. Sasa kampuni hii Mumias Sugar. Mumias Sugar. Alafu hapa hizi zilikuwa ni stores za mbolea, seeds nini na nini. Mbolea hapa. Sana sana mbolea. Hizi zilikuwa ni stores za mbolea hapa.
Hatuwezi enda mpaka huko.
Unataka kwenda kuona kampuni kidogo? Mumias. Kampuni ya Mumias. Kampuni ya Mumias.